Kwanza, dhana hii ya mfumo wa stakabadhi ghalani ilianza miaka mingi. Wenzetu wa chama kikuu na chama cha msingi hawajakaa vizuri kwenye sehemu yao ili kutekeleza huu mfumo vizuri. Mimi naomba niwakumbushe vyama vya ushirika, lakini na wasimamizi kwa maana ya Wizara ya Viwanda wasimamie vizuri huu mfumo. Unaweza ukachukiwa na wananchi bila sababu. Asante mwenyekiti.
Kwa kupitia stakabadhi ghalani, ukiachilia mbali faida ambazo zinaweza kwenda kwa mkulima moja kwa moja, bado halmashauri zetu zina uwezo mkubwa tu wa kuongeza pato, kwa sababu mtakuwa mnaratibu kila aina ya zao kwa bei nzuri na kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo tukiondoa hizi changamoto zilizozungumzwa na waheshimiwa madiwani na wajumbe wengine, wakurugenzi walichosema, waheshimiwa wakuu wa wilaya na mwenyekiti wa chama mkoa pia, sisi tunachukua haya tukayarekebishe ili mapema sana. Sasa tunataka kuwasilisha ombi letu kama bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala. Mkoa wa Katavi uridhie kwamba sisi katika moja ya majaribio ambayo tutayafanya ya kuhakikisha kwamba haya mazao na hizi shughuli nyingine zinaingizwa kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, utumike mkoa wako Mheshimiwa Mwenyekiti, ili ukifanikiwa watu wengine waje waige. Na niahidi kwamba hiyo itafanyika tu baada ya kuwa tumerekebisha changamoto zote ambazo zimezungumzwa.
Imetajwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo sasa hivi ni wimbo wa nchi nzima. Sasa sisi lazima twende mbele zaidi ili tuweze kuelewa wote kwa pamoja nini kwanza stakabadhi ya ghala. Baada ya kwenye hatua hii tutakwenda sasa kwenye kata na kuwaelimisha wananchi. Wakishaelewa jambo linakuwa ni zuri na linaweza likasaidia zaidi. Moja, faida yake ni ukusanyaji wa mapato, lakini namba mbili, faida nyingine ya pili ni kwamba wananchi kupata bei halisi ile ya dunia. Sasa kwa mkoa wetu sisi tuna faida moja. Kuna waraka ulitolewa na waziri mwaka jana, waraka ambao uliwapa fursa wafanyabiashara wadogo wadogo kuwaruhusu wanunue bidhaa kwa wakulima, ili wao sasa wale wafanyabiashara wale wadogo wadogo wapeleke kwenye vyama vya msingi tufanye minada. Na hii ni kwa ajili ya kuisaidia halmashauri kupata mapato, lakini kupata takwimu halisi ya mazao ndani ya mkoa wetu.
Kwa jina naitwa Fadhili Hafiz Makolokolo, ni diwani wa kata ya Shanwe, manispaa ya Mpanda. Kwa hiyo kitu kikubwa sana hapa nilichofurahia ni kwamba sasa wananchi wetu wanakwenda kunufaika na mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini tunakwenda kunufaika sisi kama serikali, halmashauri zetu kupata mapato, lakini na serikali kuu vile vile watapata tozo zao. Kwa hiyo tunakwenda kufanikiwa, na kimsingi tumekubaliana kwamba lazima hizi AMCOS na zingine tuzisimamie vizuri ili ziwe ambazo zitafanya kazi kwa uaminifu mkubwa, na malengo hasa ni kwenda kufikia malengo ya kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Basi mimi kwa jina naitwa Hamisi Lameck Misigaro, ni diwani wa kata Mpanda Hoteli, lakini pia ni mkulima kama mwakilishi wa wananchi. Nimeshauri, nimesema jambo kubwa zaidi ni watu kuelewa. Wakulima wetu ambao wako kule mashambani wapelekewe elimu ya kutosha. Shida ni kwamba watu elimu haijawafikia, lakini mtu unapoenda kumuelimisha na ukamuelimisha faida yake, lakini pia ukikosea hasara yake ukamuelimisha kiundani zaidi, basi anaelewa. Kwa hiyo tumesisitizia wataalamu wetu kwamba wajitahidi wafike kwa wanakijiji kule wanapolima na sio waishie tu mjini. Shida inatokea pale ambapo unakuta watu wa mjini wanaelimisha, lakini watu wa vijijini wanashindwa kuelewa, ambapo wakifika kwa walengwa wenyewe jambo hili wakalielewa, basi watafanya vizuri na watatoka hapa walipo kwenda hatua nyingine.